Fariji ya mufariji, fariji ya Rabbi, ya mufariji, fariji anna humumana wa ghumumana farajan ajilan birahmatika. La yasalukum ajran wa hum muhtadun. Wa ma liya la abudu alladhi fatarani wa ilayhi turjaun.
Tukumbuke kuwa tuna wajibu wa kuwaombea viogozi wetu wote wanaotuongoza pamoja na kuiombea dua njema nchi yetu, tuzidi kuwa wamoja. Haya ndiyo maagizo ya dini yetu kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu pale aliposema, na shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote kwa pamoja, wala msifarikiane. Hivyo basi tunapaswa kuzidisha mshikamano tulionao na kuwa wamoja ili nchi yetu izidi kupata baraka na neema kutoka kwa Mola wetu. Siri kubwa ya mafanikio yaliyopatikana katika miaka mitatu ya uongozi wa rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi yametokana na hali ya wananchi kuwa wamoja, wasikivu na watulivu muda wote, kulikowezesha nchi kuwa na amani, utulivu, umoja na mshikamano. Kwa hakika hakuna nchi inayoweza kuendelea bila ya kuwepo na misingi hiyo muhimu. Lakini nichukue fursa hii kuwaomba wanawake wenzangu tuzidishe umakini katika kusimamia malezi mema kwa watoto wetu. Kadhalika tuzidishe kuwaombea dua vijana wetu, kwani tunaambiwa dua ya mzazi, hususani dua ya mama, huwa haina pazia mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kutujalia kujumuika hapa katika dua hii muhimu. Hakika yeye ndiye mwenye kuneemesha juu ya waja wake, na miongoni mwa neema zake hapa Zanzibar kwa mnasaba huu wa leo ni kutujalia amani na utulivu. Amani na utulivu, amani na utulivu. Subhanallah, Mwenyezi Mungu tudumishe katika amani na utulivu. Wenzetu wanaenda mbio, hawajijui wanachokifanya sasa hivi kwa zahma, amani na utulivu imepotea. Mwenyezi Mungu atutunzie amani yetu. Lakini pia kupata rais mtulivu mwenye kujali kuleta maendeleo, mleta maendeleo, mkweli, muaminifu, muadilifu, kipenzi cha watu, mpenda amani, umoja na mshikamano, ambaye ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Mwenyezi Mungu amlipe lenye kheri, amzidishie afya bora na umri mrefu wenye baraka na kheri, na kila lenye familia, na kila lenye kheri katika familia yake pia.